Karibu tena katika kipindi kingine, kama kawaida uko na mwalimu wako Mwalimu Ringson Mkongwe, na katika kipindi cha leo tutaenda kujifunza kuhusiana na forex pair, hizi pair za pesa ambazo tunazifanyia biashara kwenye forex, pair ambazo tunazibadilisha. Kila pair imekuwa na tabia yake ya tofauti, na kila pair imekuwa na sifa yake ya kipekee, na kila pair ina vitu na ambavyo unatakiwa uangalie kama tahadhari unapoamua kuitumia, na kuna vitu viangalie kama fursa unapoamua kutumia pair fulani. Kwa hiyo katika kipindi cha leo tutaangalia unawezaje kuchagua pair ya kufanya forex. Na siku zote mfanyabiashara mzuri wa forex huwa ana trade pair chache. Ukikuta mtu anakuambia anafanya forex, lakini ukiangalia kwenye akaunti zake amejaza mapea karibia yote anayafanyia kazi, huyo bado yuko na shida. Kwa mfanyabiashara wote wa forex ambaye yuko serious huwa ana tabia ya kuanza na pair chache. Unachukua pair moja, unaifahamu tabia yake, unaifahamu vizuri, inafanya reverse wapi, inasababishwa nini, nini kinapelekea inabadilisha mwelekeo sokoni, inaathiriwa na nini, fursa zake zikoje. Hiyo ndio itaweza kukusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa nzuri au faida nzuri kwenye biashara ya forex. Kwa hiyo endapo utashindwa kuelewa characteristics, sifa za pair unayotrade kwenye biashara ya forex, itakuwa wewe ngumu sana kutengeneza faida, kwa sababu hutakuwa unajua kwa undani kuhusu pair hiyo. Ni sawasawa na mtu ambaye anaenda safari ambayo hajui anatakiwa kupita barabara gani. Yeye anajua tu labda kwa mfano labda anatoka Moshi au anatoka Arusha anaenda Dar, anajua tu naenda Dar, lakini hajui njia ya kupita mpaka afike Dar. Hajui atafikia wapi, anaanzia wapi, ataishukia wapi, ataenda wapi, hafahamu. Lakini unapokuwa unafahamu kila kitu kwenye pair husika, inakuwa inakupa mwangaza na unakuwa unajua unatakiwa ufanye nini unapokuwa sokoni kwenye pair husika, na unakuwa na uwezo mzuri wa kuifuatilia pair hiyo kwenye biashara yako. Kwa kama kawaida, biashara ya forex pair zile za kwenye forex zimegawanyika katika makundi matatu manne hivi, sawa? Kuna kundi la kwanza ambalo tunaziita ni major pair. Hizi hapa major currency pair. Hizi zimeitwa major kwa sababu gani? Zimeitwa major kwa sababu pair hizi ni zile pair ambayo ndani yake zina dola. Zimeitwa major kwa sababu ni pair ambazo zinafanyiwa biashara kwa wingi sana katika soko la forex. Kumbuka pair pesa ya dola, sawa, currency ya dola ndio currency kubwa duniani, ndio pesa ambayo ina thamani. So simaanishi kwamba kwa thamani yake labda kulinganisha na pesa nyingine, namaanisha kwa matumizi yake. Ni pesa ambayo inatumika karibia kila nchi. Dola ni pesa ambayo ina uwezo mkubwa, sawa, imeshika eneo kubwa. Ukiangalia katika pesa, sawa, katika currency zilizopo duniani, currency ambayo inaongoza kwa kuchukua wigo mkubwa kutumika na watu wengi ni currency ya dola. Na hapa tunazungumzia United States dollar. Dola imekuwa na nguvu sana, na hata sokoni zile pair ambazo zinakuwa zinajumuisha pair ya dola ndani yake, hizo ndio zinaitwa major pair, kwamba pair ambayo unakuta ndani yake ina dola. Sawa, nitakupa mfano ni hizi hapa unazoziona hizi. Ya kwanza tunaona ni EURUSD, kwamba ina dola ndani yake. Kuna EURUSD, kuna GBP USD, kuna USD JPY, USD CHF, AUD USD, USD CAD na NZ USD. Zile pair zote ambazo zinakuwa zina USD ndani yake, hizo tunaziita ni major pair, ni pair ambazo zinakuwa zinatrediwa mara kwa mara. Kwa nini tunasema ni major pair? Tunasema ni major pair kwa sababu kila siku pesa kubwa ambayo inabadilishwa ni dola. Sawa, kwa hiyo ndio maana utaona kila ile pair ambayo inaitwa ni major Currency ile ambayo inaitwa ni major ina USD ndani yake, kwa sababu USD ndio pesa ambayo inabadilishwa kwa wingi kwenda kwenye mfumo wa pesa nyingine kila siku. Yaani ukichukua rate yake ya mabadilishano ni kubwa ukilinganisha na pair nyingine. Sasa katika mfululizo wa vipindi hivi tutaanza kuchambua pair moja moja kuanzia kwenye major pair mpaka na zile nyingine. Hapa tunaanza na major pair. Na pair ya kwanza tunayoenda kuichambua leo ni EURUSD kama unavyoiona hapa, EURUSD. Watu wengi kwanza wamekuwa wakipenda hii pair, na kwa sababu ni pair kubwa katika pair zote za forex, yani katika currency pair zote za forex, pair ambayo inatumika kwa kiasi kikubwa ambayo imeshikilia soko ni EURUSD. Huwezi kumsikia mfanyabiashara wa forex anaongelea forex bila kuitaja EURUSD, kwamba ndio pair ambayo inabadilishwa sana kwa wingi na ndio pair ambayo imeshika soko kwa asilimia kubwa. Sasa na wanakwambia hii ndio pair ambayo ina trade the most, yani kwa asilimia karibia asilimia 80 70, sawa, asilimia kubwa. Ukiangalia kwenye asilimia kubwa pair ambayo inakuwa inatradiwa ni EURUSD. Sasa asilimia hizo kubwa hazimaanishi kwamba ndio pair nzuri ya kutrade forex, sawa, hasa kwa mtu ambaye anaanza biashara ya forex, hasa kwa mwanafunzi wa biashara ya forex. EURUSD ni pair ambayo inatrediwa sana, na pair inapokuwa inatrediwa sana, tunasema kwamba spread yake inakuwa tight, kwamba ile spread kati ya ile pesa ambayo inazidishwa na broker pale kama faida yake inakuwa ndogo ili kuweza kuvutia watu wengi. Kwa hiyo spread ya EURUSD itakuwa ndogo kwa sababu watu wengi wana trade. Kwa hiyo broker atabidi aitight ile spread yake iwe ndogo ili aweze kuvutia wateja wengi zaidi kuja kwake, maana kila broker anatengeneza faida kulingana na watu wanavyokuwa wana trade kwake na watu wanavyokuwa wanaweka oda kumpitia yeye. Kwa hiyo spread ile ndio inampa yeye faida. Japokuwa kuna mabroka wengine wana uhuni, lakini asilimia kubwa wanapata faida kupitia spread. Kwa hiyo anapokuwa na pair hii broker EURUSD, utaona spread yake ataibana iwe ndogo, kwamba yuko tayari apate faida kidogo lakini kwa watu wengi. Sasa kwa sababu ni pair ambayo inatrediwa na watu wengi, kwa hiyo haoni hasara kupata faida kidogo kwa mtu mmoja, lakini aka-accumulate a large number of people ambao wanatrade hiyo pair. Kwa hiyo utaona anapunguza ile spread ili yeye aweze kupata watu wengi, kwa sababu watu wengi wanatrade hiyo pair na watu wengi wanapenda kutrade forex katika spread ambayo ni ndogo. Nikizungumzia spread ni zile number of pips ambazo broker anaongeza kwa ajili ya manufaa yake. Kwa hiyo zinapokuwa kubwa, ina maana wewe utakapoweka oda yako itaanza na negative. Kwa hiyo itaanza na negative nyingi mpaka irudi kwenye profit, utakuta grafu imeenda sehemu kubwa. Lakini inapokuwa ndogo, ina maana wewe unaweza kuweka oda ukashangaa imeanza tu na negative moja, negative 0.01 au negative 0.02 au negative 0.03 na ikaanza ikarudi kwenye positive kwa haraka. Kwa hiyo spread inapokuwa ndogo, ina maana oda yako unavyoiweka inaenda kwenye profit haraka, kwa sababu broker anakuwa amechukua kiasi kidogo sana. Na kwa sababu ni pair ambayo ni major na inatumika sana na watu wengi na ndio imeshika soko, kwa kila broker anajitahidi kuweka spread ndogo ili aweze kupata faida kidogo, lakini apate watu wengi ambao watamtumia. Kwa hiyo huo ni kwenye upande wa spread. Na pair hii kutokana na kutumiwa na watu wengi, tunasema volatility yake inakuwa kubwa, liquidity inakuwa kubwa. Tunapozungumzia liquidity, tunazungumzia movement ya ile pair, kupanda na kushuka kwake. Sawa, jinsi zile graph zinavyotengenezwa, zile candlestick zinavyotengenezwa, zile za bullish, zile za bearish zinavyotengenezwa, graph inavyo move. Utaona kwenye EURUSD graph zake zina move, yani ni fast. Number of pips zinazocheza kwa siku ni nyingi, kwa sababu inakuwa ina watu wengi wanaoseli na ina watu wengi pia wanao buy. Kwa hiyo ina maana graph inakuwa ina movement kubwa. Kwa hiyo tunasema volatility yake au liquidity inakuwa ni kubwa. Ukisikia mtu kwenye forex anakuambia volatility ni kubwa, anamaanisha kwamba pair hiyo movement yake ni kubwa, ule uwezo wake wa kupanda na kushuka sokoni ni mkubwa, kwamba namba zinazocheza kwa siku, pips zile, ukihesabu pips ambazo zimecheza kwa siku ni nyingi, kwa sababu kuna pair nyingine unakuta ambazo zina volatility ndogo, unakuta siku nzima namba za pips ambazo zimecheza labda ni 20, 50, 40 tu basi. Lakini unavyokuta pair ya volatility yake ni kubwa, ina maana kwa siku namba za pips zinazocheza zinaweza kucheza 200, 300, 400 mpaka 500 mpaka 100. Kwa hiyo unakuta zinakuwa ni nyingi, kwa hiyo ina maana inakuwa na fursa nyingi. Lakini pair hii kutokana na volatility kuwa kubwa, wafanyabiashara wanaopata nafasi kuweza kutengeneza profit nzuri ni wale tunawaita scalping. Sawa? Wale wafanyabiashara ambao wanaingia sokoni na kutoka, anatafuta fursa, anaingia na anatoka, achukui ile trade kwa muda mrefu, labda aweke oda ya wiki nzima au aweke oda ya siku nzima au aweke oda ya mwezi mzima. Hapana, kwa sababu volatility yake ni kubwa, kwa hiyo muda wowote kitu chochote kinaweza kikatokea sokoni. Kwa hiyo ukitrade pair hii inakuhitaji wewe unaingia sokoni na kutoka, unaangalia fursa, ukiiona unaingia, ukiona inabadilisha mwelekeo unatoka kwa haraka. Kwa hiyo volatility yake au liquidity yake inakuwa ni kubwa kutokana na watu wengi wanakuwa wanaibuy hiyo pair na watu wengi vile vile wanakuwa wanaisell hiyo pair. Watu wengi wanainunua na pia watu wengi wanaiuza. Kwa hiyo tuseme ni kama kitu kinashambuliwa na watu, sawa? Kitu kinapokuwa kinashambuliwa na watu wengi kinakuwa kina movement yake inakuwa ni haraka haraka, huyu amechukua, ameweka, huyu amerudisha, huyu amefanya, inakuwa ni kwa hiyo grafu inacheza, movement yake inakuwa ni ya speed kidogo kulinganisha na zile pair nyingine ambazo zinakuwa hazitrediwi sana. Kwa hiyo hiyo ni kwenye upande wa liquidity na volatility. Kwa hiyo weka kichwani kwamba ukisikia volatility au liquidity ni juu, basi ujue hiyo pair ina move na namba za pips zinazo move kwa siku ni nyingi sana, na ina watu wengi ambao wanaibuy na kuisell kule sokoni. Na tatizo linalokuja kwenye EURUSD, sawa, Euro European Pound, sawa, ni kwanza ni pair ambayo imeshikiliwa na nchi kubwa, sawa, ni nchi ambayo ni pair ambayo imeshikiliwa na nchi kubwa. Alafu na vile vile ni pair ambayo kutokana na kushikiliwa na nchi yenye uchumi mkubwa, kwa hiyo zile event zinazokuwa zinatokea zinaweza zikasababisha athari kwenye pair hiyo. Na ukija kwenye upande wa USD, United States dollar from United States dollar, pia na yenyewe ni pair ambayo imeshikiliwa na nchi ambayo ina uchumi mkubwa. Kwa hiyo zile taarifa za kisiasa au taarifa za uchumi zinazoendelea ndani zina uwezo mkubwa wa kuiathiri ile pair. Sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvifahamu kuhusiana na fundamental analysis. Hapa tunazungumzia unapokuwa una trade EURUSD, sawa, lazima ufahamu na zile taarifa za habari zinazokuwa zinaendelea kwenye nchi husika. Ufahamu katika pair ya euro kunaendelea nini, katika kule United States kunaendelea nini, kwa sababu hizo ni nchi ambazo zina uchumi mkubwa na ndio pair ambazo wanazishikilia. Kwa hiyo panapotokea tatizo lolote la kisiasa, changamoto yoyote ya kisiasa, zile pair zinakuwa zina uwezo mkubwa wa kubadili mwelekeo. Yaani soko linakuwa muda wote taarifa inaweza ikabadilisha mwelekeo. Sawa. Kwa mfano, sawa, kwa sababu benki zinazomiliki benki kama unavyofahamu, benki kubwa zinapatikana Marekani na Uingereza, sawa. Benki kubwa ambazo zina control asilimia kubwa ya kiwango cha pesa duniani, sawa, zile benki ambazo tunasema zina nguvu, zina power. Kwa hiyo panapotokea event yoyote, benki zile zinakuwa za kwanza kutaka kucope na yale mazingira yaliyotokea. Kwa hiyo muda wowote taarifa inaweza ikasababisha pesa kupanda thamani au kushuka thamani. Tuseme pametokea janga lolote lile la kitaifa kule nchini Marekani, sawa. Janga lile likitokea, Linaweza zile benki zake zile taasisi za kifedha zitatake ile reaction kwa haraka ili kuweza kuendana na tukio lililotokea. Kwa kile kitendo cha kutake ile reaction kwa haraka kinaweza kikasababisha mabadiliko kwenye soko la forex, katika soko la kubadilishana zile fedha. Kwamba tuchukulie labda samani, labda graph ilikuwa labda ulikuwa EURUSD umebuy, sawa, umebuy EURUSD kwamba graph inapanda juu. Pakatokea taarifa kule ambayo ni mbaya, sawa, ya kisiasa, taarifa yote ya kisiasa ambayo ni mbaya, ambayo ikasababisha benki kule kufanya taratibu za haraka haraka kuzuia baadhi ya pesa ya tuseme labda USD au tuseme euro ikashuka thamani. Kwa hiyo unakuta huku kwenye chati hata kama ilikuwa inaonyesha inapanda, kwa taarifa ile itakayotokea kule ambayo ikasababisha ile mabenki kubadilisha mwelekeo ghafla, kuweka mambo sawa, tayari italeta athari moja kwa moja mpaka kwenye grafu yako. Kwa hiyo unaweza kushangaa grafu imeshuka ghafla, pup, ghafla tu ikashuka kwa spidi kubwa, au ilikuwa inashuka ukashangaa imepanda kwa spidi kubwa. Kama unavyojua dola inapanda thamani dakika yoyote. Unaweza ukashangaa siku dakika ndani ya dakika 5 hizi dola imeshuka thamani kutokana na taarifa fulani iliyotokea kule. Kwa hiyo zile order zile zitakazokuwa zimetolewa, watu walizokuwa wameziweka zitakuwa na mwelekeo ambao unaweza kubadilika muda wowote. Unaweza ukashangaa dakika 5 zijazo dola imepanda thamani. Kwa hiyo ulikuwa huko umeseli, kumbe kule pesa, taarifa ya kisiasa imetokea ambayo imesababisha, hasa kipindi cha uchaguzi. Hasa hapa kwenye kipindi cha uchaguzi huwa inatokea sana, au kipindi cha magonjwa ya mlipuko. Pair ya EURUSD huwa inachukua action kwa haraka sana, tofauti na pair nyingine, kwa sababu watu wengi, taasisi kubwa za kifedha ziko kule. Kwa hiyo panapotokea mlipuko kama ilivyotokea corona, ghafla pap imetokea corona, tayari wale wanaanza kutengeneza mazingira ya kwanza kuzuia, sawa, madhara yale katika upande wa uchumi. Kwa hiyo wanavyotengeneza mazingira ya kuzuia yale madhara katika uchumi wao, tayari inaleta athari moja kwa moja kwenye soko la forex. Kwa hiyo ni pair ambayo kitrade inabidi uwe unakubali kufuatilia taarifa za habari za nchi kubwa ambazo tuna trade, ujue kule Marekani kinaendelea nini na kinaweza ikaleta madhara gani kwenye thamani au kwenye uchumi wa Marekani. Kwa hiyo itakulazimu wewe ujue kule kwenye uchumi wa Marekani nini kinaendelea na kinaweza kikaleta madhara gani. La sivyo muda wote pia inaweza kubadilisha mwelekeo na ikakutoa sokoni. Na ndio maana tunasema kwenye pair EURUSD unapotaka kutrade ukitumia scalping, ile njia ya kuingia tu unachungulia fursa, umeiona, unaingia, unaichukua, unaweka order, umeona soko la badilisha mwelekeo, unatoka sokoni. Ndio njia nzuri ya kutrade EURUSD. Na sababu hiyo ndio inasababisha tunasema kwamba EURUSD sio pair nzuri kwa watu wanaoanza biashara ya forex, kwa sababu itakuchanganya muda wote, saa yote, inaweza kubadilisha mwelekeo tofauti na ulivyokuwa umefanya analysis yako. Unaweza kuwa umefanya ile technical analysis vizuri ku graph, umefanya analysis kulingana na graph, imekuonyesha pattern zako nzuri kwamba labda graph inashuka, labda ikakuchorea engulfing, ikakuchorea na ikakuletea candlestick ya pili ambayo ni confirmation kwamba kweli hapa graph inashuka, na wewe ukaweka oda yako ya kuseli. Lakini ghafla pakatokea taarifa kubwa kule ya kisiasa ambayo inaathiri uchumi, unashangaa badala ya kushuka itabadilisha mwelekeo pale pale kuendana na ile taarifa ambayo imetokea kule. Kwa hiyo utaona kidogo inakuwa ina mchanganyiko kidogo. Ni pair ambayo kwa beginner sio nzuri sana kutrade, lakini unapokuwa umeshakuwa mzoefu kwenye forex na pia unaweza kutrade kwa kutumia njia ya scalping vizuri, kwamba ile kuingia, kuchukua fursa na kutoka. Utakapoweza kutumia njia ya scalping vizuri, unaweza kutrade pair EURUSD. Lakini kama utakuwa kufanya scalping hauwezi, basi pair EURUSD kidogo itakuwa ni changamoto kwako. Sawa? Na kitu kingine kwenye pair ya EURUSD, kutokana na kule kwenye movement zake zile, kutokana na zile movement zake za kwa ni volatility zake kwamba ni kubwa, pia unapokuwa una trade unatakiwa uangalie na capital yako. Unapokuwa mtaji wako ni mdogo sana, pair EURUSD sio pair nzuri ya kuanza kutrade, kwa sababu namba za pips zinazo move kwa siku ni nyingi. Sawa, kwa kama una mtaji wako ni mdogo, ni rahisi muda wote kuunguza akaunti yako ukitrade pair EURUSD.
USD. Kwa unatakiwa uwe makini sana. Unapokuwa na mtaji mdogo, kuna pair nyingine tunavyoendelea kuzichambua, utaona kuna pair ambazo zinafaa kutrade kwa mtaji mdogo, lakini kwa pair EURUSD unahitaji uwe na mtaji ambao ni size ya kati au mkubwa kidogo, angalau kuanzia dola 100. Ukiwa na chini ya dola 100 usipende kutrade EURUSD. Ni pair ambayo inaweza kukupa faida kwa haraka na ni pair ambayo inaweza kukupa hasara kwa haraka zaidi, kwa sababu number of pips zinazo move ni nyingi sana kwa siku na volatility yake ni kubwa kwa muda wote, muda wote, saa yoyote kinaweza kutokea chochote sokoni. Kwa hiyo ni pair ambayo ukitrade kuna mambo unatakiwa ufahamu. Jambo la kwanza ni pair ambayo ukitrade unatakiwa uwe kwenye simu muda wote. Sawa eh? Kwamba unapokuwa umeweka oda yako ubaki unaiangalia ile oda yako inapanda inashuka, ili utakapoona event yote imetokea au grafu imeanza kubadilisha mwelekeo wote ghafla uweze kutoka sokoni. Kwa hiyo itakulazimu kuwa online muda wote, kuwa kwenye MetaTrader 5 kwenye platform ya soko muda wote unaangalia grafu pale unapokuwa unaweka oda zako. Kitu kingine cha pili unachotakiwa kuwa nacho makini kwamba katika oda hii ya EURUSD utakayokuwa una trade hutaweza kutrade kwa long time, sawa, time frame zile kubwa. Utahitajika unavyo trade wewe unafanya scalping, wewe unaingia sokoni na kutoka kwa haraka pia pale unapokuwa unaona viashiria. Usishikilie soko. Ukishikilia soko kunaweza kutokea chochote na soko likaenda upande ambao si wa kwako. Kitu kingine kwenye biashara ya forex unapokuwa una trade EURUSD unatakiwa pia uangalie mtaji wako. Kwa kuangalia mtaji wako inamaanisha unatakiwa utumie lot size ndogo ile ya micro ambayo tunasema ya micro ni 0.01, kwamba kila pips moja itakuwa na thamani ya senti 10. Hii kidogo ukifanya hivi itakusaidia wewe kutokuunguza akaunti yako. Kwa hiyo utahitajika uwe na mtaji mkubwa kidogo, lakini utrade kwa kutumia lot size ndogo kwa sababu volatility yake ni kubwa. Kwa kama volatility yake ni kubwa, namba za pips zinazo move kwa siku ni nyingi. Kwa hiyo pia kuunguza akaunti yako kama utakuwa unatumia lot size kubwa ni rahisi, kwa sababu kama una, kwa mfano unaweza ukashangaa ndani ya dakika 5 zimemove labda pips 10, pips 20. Sawa? Kwa kama umetumia lot size kubwa, mtaji wako ni mdogo, ina maana hapo unaweza kuwa umeshaunguza akaunti yako. Kwa hiyo itakuhitaji pia utrade kwa kutumia lot size ndogo na pia kulingana na mtaji wako. Assignment naweza kukuachia hapo ili kuweza kujifunza zaidi na kuona hicho nilichokuwa nakufundisha. Angalia pair ya EURUSD, fungua platform yako, weka order. Wakati huo huo nenda kwenye pair nyingine, kwa mfano nenda kwenye USD JPY, fungua order wakati huo huo, alafu ziache zote kwa wakati mmoja, zifungue zote kwa wakati mmoja. Alafu nenda kule kwenye order ambazo ziko wazi, uangalie zile pesa zinavyocheza, utaona tofauti inayokuwa inatokea. Na pia angalia grafu zao, grafu zinavyokuwa zinaenda, utaona kati ya EURUSD na USD JPY na pair nyingine, utaona kuna tofauti mkubwa sana ambao unakuwa unatokea pale. Utaona pesa pale inakuwa inacheza kwa spidi kubwa kubwa ukilinganisha na hizi pair nyingine ulizokuwa umeweka. Kwa hiyo ni pair nzuri, na asikudanganye mtu kwamba EURUSD kwa beginner unayeanza biashara ya forex ni pair ya kuanza nayo, kama usije ukaingia kwenye mtego huo. Watu wengi wanaikimbilia ni kwa sababu inatrediwa na watu wengi, lakini hawajui kwamba tabia yake iko vipi na inafanya vipi. Na chunguza, watu wengi sana wanaounguza akaunti za forex wanaunguza kwa kutumia pair ya EURUSD. Wewe kaa fanya tafiti wako uangalie. Mimi nimefanya forex kwa miaka mingi na ni mzoefu na mpaka nimekuwa mwalimu, nimepitia vingi. Akaunti nyingi ambazo watu wanaunguza ni wale wanaunguza kwa kutumia pair ya euro, lakini badala ya kushuka inapanda kwa ghafla, alafu baadaye ndio inaanza kushuka. Kile kitendo cha kupanda kwa ghafla na mtaji wake ni mdogo, unakuta tayari imeshaunguza akaunti na yeye ametoka sokoni. Pia usisahau kuendelea kufuatilia vipindi vingine kwa ajili ya mwendelezo wa pea nyingine, ili uzidi kuzifahamu pea moja moja, na mwisho wa siku uchague pea moja ya kuanza nayo ili na wewe uweze kuelewa unafanya nini sokoni na kwa nini unafanya hicho unachokifanya. Kuhitaji kujifunza forex, nifuate inbox au tumia namba ya WhatsApp iliyoko hapo chini kwenye description. Gharama zangu ni nafuu. Kwa wanafunzi wangu, tukutane WhatsApp kwa ajili ya maswali na ufafanuzi zaidi. Karibu.